Tunaomba kwamba tunamwombea rais wetu kwamba mitano tena ndani ya mwaka huu, na ni uhakika.
Na ni uhakika.
Sisi kama bodaboda tuna uhakika kabisa kwamba rais wetu atachukua mitano tena.
Ni uhakika kwamba tano tena. Uhakika. Tano tena.
Kwa mama imeisha.
Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Tunamhitaji
Mitano kwa mama imeisha, si ndio vijana chuga?
Mitano tena kwa mama.
Baba, mitano kwa Mama Samia, hana mpinzani.
Uhakika mitano, mitano, uhakika.
Samia!
Mama Samia mitano tena.
Mitano tena!
Samia mitano tena.
Mitano tena!
Haya, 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 tuwashukuru sasa.
Haya. Tujue kwa nini leo tumekutana wachache. Tumekutana wachache kwa niaba ya wengi. Mheshimiwa Rais ndio rais wetu, ndio kiongozi wetu. Lakini Mheshimiwa Rais leo tukaona sasa ni vipi ataona bodaboda au maafisa usafirishaji mkoa wa Arusha, yani ataonaje taarifa zetu au ataonaje kwamba sisi tunamuunga mkono. Tukaona leo tununue keki yetu, keki yetu ndogo, tukajichanga wenyewe tukanunua keki. Maana yake tumtakie siku yake ya kuzaliwa, tumtakie birthday yake. Lakini niseme machache, kwa nini tunafanya hivyo? Hii ofisi mnayoiona hapa imejengwa na Mheshimiwa Rais. Hatulipi hata mia sisi maafisa usafirishaji mkoa wa Arusha. Hatulipi hata mia. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye ushirika wetu Mheshimiwa Rais kipenzi ametuwekea milioni 10 kwenye huo ushirika tunaozungumza. Lakini tuachana na hayo, Mheshimiwa Rais, unakumbuka kwamba hata faini za bodaboda zilikuwa shilingi 30,000, lakini sasa hivi ni 10,000 na hakuna bodaboda anayeguswa kwa sasa. Kwa tunapokaa tuone kwamba Mheshimiwa Rais na sisi ni wajasiriamali wadogo sana, hatuna uwezo wa kumpa kikubwa, lakini tukasema hata keki ya shilingi 100,000 tukajichanga kama mkoa, tukaona tununue keki ili tumuishi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaposema Mheshimiwa Rais, kwa nini tunamtakia happy birthday? Tunamtakia kwa sababu sio kwamba hatuna watu wengine wa kuwatakia happy birthday, kwamba wake zetu tunaweza tukawatakia happy birthday, lakini watoto wetu, lakini tukaona tukiitana bodaboda wachache, tukawa wawakilishi, tukamtakia rais wetu happy birthday kwa yale aliyotufanyia. Mfano, atuituita sisi ni maafisa wa usafirishaji. Sasa tumlipe nini? Tukasema tumlipe happy birthday, tumtakie siku yake ya kuzaliwa na tukusanyikeni hapa wote ili tumtakie siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuamke sasa, tuje tuzunguke hii meza sasa kwa ajili ya kukata keki. Bodaboda wote tuamke, tuje tuzunguke hii meza kwa ajili ya kukata keki. Na hii keki tunaikata tukionyesha upendo, tukionyesha mahaba, tukionyesha bashishi, tukionyesha mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia. Samia!
Mama Samia mitano tena.
Mitano tena!
Samia mitano tena.
Mitano tena!
Haya, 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 tuwashukuru sasa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear wife. Happy birthday to you. Oye! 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 Maafisa usafirishaji Arusha oye! Keki ya Rais Samia oye!
Imependeza haijapendeza? Mnaonaje Mheshimiwa Rais hapo? Hiyo ndio keki yetu sasa ya kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi leo ndio siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama ofisi za bodaboda mkoa wa Arusha tumekutana kwa ajili ya kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaamini pongezi hizi atazipokea kwa dhati na kuhakikisha kwamba sasa anawatambua waendesha bodaboda mkoa wa Arusha.
Nina serikali Samia kweli kweli kweli, kweli, kweli Samia. Samia kweli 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 kweli, kweli, kweli Samia. Tuna imani Rais. Haya, kwa kila mmoja atakula keki moja moja, keki itakatwa. Viongozi wote, kila mmoja atakula keki. Baada ya hapa tutaenda Kupanda miti.
Twende tukapande miti.
Baada ya hapa kata kidogo kidogo, kila mtu atakula. Mwenyekiti wa machinga, oya, katibu wa machinga. Itatosha, kila mmoja atakula keki.
Baada ya kumbukizi ya Mheshimiwa Rais ya siku yake ya kuzaliwa, naona mwenyekiti wa mkoa, katibu pamoja na mimi makamu mwenyekiti tunaendelea kuotesha mti kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za upandaji wa miti kila baada ya kila mwezi. Hapa tuko tunaendelea kupanda miti. Hii ni baada ya kufanya zoezi la kula keki. Birthday ya rais inaendelea kwa kufanya kumbukizi ya kupanda miti.
Asante ndugu waandishi wa habari, kama tulivyosema kwamba sisi waendesha bodaboda mkoa wa Arusha tuko na Mheshimiwa Rais. Lakini ndugu waandishi wa habari, mmeweza kusema kwamba kwenye ubunge ndani ya jiji la Arusha au jimbo la Arusha mjini kuna tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba kuna mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini kuna mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Kimsingi sisi tunaviachia vyama, vyama vifanye mchakato wake. Sisi chama kama chama kitakachotuletea huyo mtu sisi ndio tuko naye. Kwa sisi hatuwezi tukatoa maamuzi ya chama. Hatujui kwamba chama kama chama kitatuletea mtu wa namna gani. Kwa hizo zinazozungumzwa huko ni propaganda, michakato bado. Kwa hiyo michakato itakapokuwa iko tayari, sisi chama kwa sababu tunakiamini na ndio kinachounda serikali, sisi atakaye kuja tuko naye.
Kwenye urais mmeshasema mnaenda na mama, huku kwingine hali ikoje?
Uraisi kwa maelekezo tuliyosikia, anayeruhusiwa kuambiwa mitano tena ni Rais Samia Suluhu Hassan. Wengine tuliambiwa chama kitafanya mchakato. Yote atakayefanywa, mheshimiwa waandishi wa habari, hata mimi nikajaza fomu nikiletwa mimi simtanipigia kura. Sasa kuna shida gani? Kwa hiyo sisi tunachoangalia, tunaangalia nani analetwa, tutamuunga mkono.
Kwa hiyo hamna mgombea kwenye
Sisi hatuna mgombea kwenye ubunge Arusha, ila tuna mgombea mmoja, Mheshimiwa Rais. Hii imepitishwa, lakini kwa Arusha atakayeletwa na chama huyo ni wa kwetu.
Kwa hiyo Gambo vipi?
Sasa tumzungumzie mtu. Sisi hatuzungumzii mtu, hatuko kwa ajili ya kumzungumzia mtu, ila tunaunga mkono serikali yetu.
Welcome to Kilifi.